Bwana Yesu apewe sifa. It is so hard to speak after so many speakers have spoken, but let me start by saying my condolences. Mwaitũ, pole mũno vyũ wĩna syana syaku, na esũkũũ, na njũkũũ menyu, na atũi onthe. Osai ũkiakisyo wĩ mwana kuma vala nĩ ta seneta wenyu wa Masakũ na family yakwa. Kya kelĩ, nĩenda kũtouch o vanini siasa. Tũyasya, sisi kama watu na viongozi wa Machakos County, Kitui na Makueni, viongozi wa Ukambani wote kwa jumla, wale walikuwa mbele yetu, mumesikia vile wameongea. Na mimi pia wembe ni huo huo tu. Tunataka kuambia His Excellency William Samoei Ruto, ukija Ukambani, tafadhali, Ukambani tuna kiongozi wetu ambaye tunamheshimu, anaitwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Ukija hapa, tafadhali mheshimu kama vile unataka wewe uheshimiwe. Na juzi niliongea pale Mumbuni na nikasema, ukisikia mtoto akitukanana, amesikia mamake na babake wakitukanana. Na kwa sababu wewe kama baba wa taifa ambaye sasa wewe ndio unasimamia, unatufunza matusi, na tunataka kukuambia hapa Ukambani na Riggy G na viongozi wale wengine wote, hakuna mjinga. Na sisi kama watoto umetufunza matusi, na tunataka kukuambia kama hao ni wajinga, wewe ndio mjinga ule mkubwa. Ya pili, tunataka kusema hivi, hospitali zetu hazina madawa. Sasa hivi, Your Excellencies, niko na mtoto wa 14 years amefungwa jela Kenyatta na ni mauti, amekufa. Ako Kenyatta amefungwa. Wazazi wake wananipigia simu wakitaka tufanye mchango tukatoe ule mtoto pale. Amedaiwa milioni 4. Sasa sisi tunaenda, ni wapi huko anasema? Wapi huko? Singapore. Singapore. Singapore inaendwa na mtoto wa 14 years, mtoto mchanga amelemewa maiti Kenyatta Hospital. Your Excellencies, tusaidieni tutoe huyu mtoto tukazike. Kwanza hiyo ndio ile kazi kubwa unastahili kufanya wewe kama kiongozi wa taifa hili, pamoja na waziri wa health Duale. Muangalie, maana hii SHA haifanyi kazi. Na tukisema SHA haifanyi kazi, mnasema inafanya kazi. Haifanyi kazi SHA, ama inafanya jamani? SHA inafanya kazi? Leo kutoka asubuhi nimepigiwa simu nyingi sana na wazazi, wanaomba vitabu, wanaomba karo, wanaomba hata uniform. Jamani, na sisi senators hatuna fund, lakini hawajui hivyo. Hiyo ndio ile tunastahili kufanya kwanza kwa taifa letu. Mbaitũ, ekai nĩmũtavye. Mwĩthukĩĩsye mbaitũ? Vaa vai mataĩla meũka vaa mayasya syavya syaũngũia na syathi. Hapa tuko na kiongozi mmoja anaitwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Wakikuja na maneno ya Kasongo, fukuza hapa pamoja na Kasongo. Nĩ mwaw'a nthĩ? Ndiete mwaĩle nĩ one term. Na mbona memwete mũtu na mboso? Mboso iteũvya, mũkolya laini ũmwose mboso iteũvya. No mũlea mboso. No mũlea mboso, na mũilea mũsele, na mũilea mũtu. Nĩmũlea mbaitũ? Kĩla kĩngĩ nataka kuuliza kanisa. Kanisa, tafadhali, hata mimi ni wa kanisa. Mimi ni mtumishi pamoja na nyinyi. Huyu mtu alikuja kwa kanisa akawaambia yeye ameokoka, Bwana Yesu asifiwe. Ule Yesu alikuwa akisifu hatujui ni Yesu gani. Maana sasa ameingilia kanisa. Mkiona Mungatana, senator, analeta bill ya kuregulate kanisa, si Mungatana, ni Kasongo.
Mungu. Na jicho la Mungu mboni lake hauwezi kufikia. Utaangushwa chini kama Saulo, uamuke pale ukiwa Paulo, ukatangaza injili ya kweli. Yesu ndio mwanaume wa wanaume wote dunia mzima. Yesu hawezekani na mtu, na kwa hivyo hautaregulate kanisa la Yesu. Wewe kama unataka kuregulate kanisa, Yesu atakuregulate kabla hujamregulate. Na akikuregulate, wewe utajua Yesu ni mwanaume wa wanaume. Asanteni. Mbaitũ ndiasya mwĩ nakwa 2027 mũinenga Kalonzo mũinenga ti vaseo vau. Asanteni, mubarikiwe.